Mkuu, mimi nataka nikuambie kwamba kanda yetu hii ni kanda ambayo inachukua Shinyanga, inachukua Kagera, inachukua na Geita. Nataka niseme mbele yako, haya yaliyosemwa haya ni kweli. Haya viongozi walioyasema na wale wote walisimama hapa ni kweli. Sisi tumezunguka mikoa yote mitatu, tumekwenda kwenye mashina, tumekaa na kina mamalishe, tumekaa na viongozi wa chama, tumekaa na wananchi hao walioko mbele yako. Dr. Bashiru, wewe umebip, sisi tumekupigia. Narudia, Dr. Bashiru, wewe umebipu, sisi tumekupigia. Na hiki unachokiona hapa, mheshimiwa mgombea wetu, hii ni rasharasha tu. Twende huko mbele, twende Bukombe, twende Geita, alafu twende Kagera. Hapo hawasemi uongo hawa, lakini kikubwa kilichosaidia ni mshikamano ulioko katika mikoa hii mitatu ambayo nimekutajia hapa. Ninakushukuru mkuu kwa kutuamini kiasi hicho. Hawa wananchi walioko hapa ni matokeo ya vikao ambavyo tumevifanya katika mikoa hiyo mitatu, na tunapenda kuwashukuru sana ndugu wananchi. Sasa wakaniuliza, sasa nyinyi mmefuata nini hapa? Tukasema tumekuja kuomba kura. Kwa nini? Tukasema kwa sababu sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi hata tungeambiwa tupige kura mbili mbili hazitoshi kumchagua rais wetu. Kwa hiyo tumekuombea kura, na wote wameahidi kwamba watakupa kura zote. Sisi tuliwaambia za kishindo, wakasema za kishindo hatutaki, tunataka tukupe kura zote. Mkuu, mtoto mdogo ni mtu yoyote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari. Ukimkorofisha anakwambia nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Ananyonya kidole, waliomzunguka hawanyonyi kidole. Amebeba mdoli, waliomzunguka hawabebi mdoli. Hapa wanaweza kaja watu au mtu amezaliwa na baba yake na mama yake akasema sioni kitu chochote hapa. Swali letu, na jitihada je? Na ile bwawa la Mwalimu Nyerere je? Na Busisi je? Na shule zile ambazo watoto walikuwa wanakaa chini hawana madawati, zimejengwa kwa mabati ya msauzi, na wakina mama ambao walikuwa wanaota vipara, wanawake hawaoti vipara, leo umewatua ndoo. Atasemaje? Hawezi kupinga jitihada ambazo umezionyesha mheshimiwa. Sasa mimi najua watu wengi wameletea vikaratasi hapa, wakaniambia chundi chundi, wewe sasa angalia muda. Mimi naomba nimalizie, naomba nimalizie. Asante, asante mkuu, asante vijana. Hapa tunaongea mambo serious. Juma Aweso alikuachia neno. Mimi siku hizi mwinjilisti, nahubiri neno la Mungu. Mtu akiona mshamba mshamba, mimi huo ushamba na utafuta kwa hamu. Mkuu, neno tunalokuachia, nenda mama yangu kasome Ezra mlango wa 10 mstari wa 4. Inasema, inuka Mama Samia ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu na sisi tu pamoja nawe, na uwe na moyo mkuu. Mwisho wa kunukuu. Nyanyukeni wana Shinyanga, nyanyukeni wana Kagera, Geita, nendeni mkaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inatuhusu sisi wote, na muwe na moyo mkuu. Ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, twende tukatoe hizo kura ambazo tumemwahidi rais wetu. Wenzetu wakimpata rais wa sampuli hii wanamtumia kama shoka. Mkuu, hizo kura mimi sijui utabebaje. Watu waliozuiliwa kule nje tuliwazuia kwa sababu tuliona uwanja hapo unalia ui, yani unapigwa hapa wakajua umelemewa. Nenda mama yangu, tutakuombea kwa Mungu. Nenda ukaitende kazi hiyo. Imani ya Watanzania ni kubwa sana kwako. Sisi tunakuahidi tutaendelea na kuratibu kazi hii chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mpaka kieleweke. God bless you.
Mungu awabariki. Tunaomba kura. Wale watakamchagua Mama Samia, naomba mnyoshe mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mwangalie jirani yako, kama hanyoshi mkono mpige kipepsi.